Alikuwa ameongezea kilele cha siku ya Mei Mosi.
Habari za asubuhi, mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, na kumradhi kwa kuchelewa kuanza ni kutokana na tatizo la kiufundi.
Rais Kikwete akisema taifa lina mchanganyiko wa watu wa kabila, dini na asili mbalimbali, hali inayofanya kuwa muhimu katika kuhakikisha linaendelea kuwa moja.
Na kutokea hapa jijini Dar es Salaam kuanzia sasa utakuwa nami Lilian Mtono nikuletea kipindi hiki. Ninaanza kuangalia gazeti la Mwananchi.
Na pia kuna habari nyingine inasema mgomo wa mabasi kutikisa Kenya wahusisha miaka 5 madereva kugoma.
Chadema ya mng'ang'ania JK pamoja na maelezo yake ya Mei Mosi kwamba uchaguzi mkuu hautaahirishwa. Mbowe asema haoni dalili ya kwamba utakuwepo.
Madereva hawana imani na serikali kuchoka na siasa, wasema hawataki kugoma yanayofundishwa wanayajua.
Ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa ndani. Madereva watishia kugoma tena leo, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini kwa urefu katika ukurasa wa tatu.
Mgomo wa madereva usiojitokeza katika ambao utahusisha vyombo vyote vya moto vya abiria umeanza leo katika mikoa yote nchini ukishuhudia kusikika madereva hao.
Na Wasira awapiga kijembe wanaotambia shule za kata, ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa mbele. Hii madereva inaanzia katika ukurasa wa kwanza, inasema baada ya madereva wa magari ya abiria na mizigo kugoma na kutikisa nchi mwezi uliopita, chama cha madereva Tanzania kimetangaza mgomo mwingine nchi nzima kuanzia leo, na habari inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi.
Katibu madereva Jenerali Kariuki ametangaza mgomo huo jana jijini Dar es Salaam kufuatia kutaka barua iliyokusudiwa na wawakilishi wa madereva wa vyombo vyote vya moto vinavyoendesha abiria ili kujadili namna ambavyo serikali imedharau madai yao na ilivyotumia lugha ya kisiasa kuwadanganya.
Hata hivyo, kamanda wa polisi wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema hakuna kitu kama hicho na kwamba askari wamejipanga kuhakikisha kila anayehitaji kusafiri anafanya hivyo pasi kikwazo.
Habari katika gazeti la Raia Tanzania, ambapo pia kuna habari nyingine sita hawajitokeza safari. Waziri wa Uchukuzi sita ameanza safari kuelekea Kisumu umeteka katika eneo kuelekea Ikulu.
Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini katika ukurasa wa pili, Wasira awapiga kijembe ni habari inasema waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira amewakosoa baadhi ya vigogo wanaojinasibu kuanzisha programu ya shule za sekondari za kata nchini, akisema ni ujinga kusema hivyo kwa kuwa miradi yote hufanywa na serikali na sio mtu binafsi.
Katika habari hii akiibuka mradhi msikilizaji, nimerudia ambapo waziri wa uchukuzi Stephen Sita ameanza safari kuelekea Kisumu kuwakilisha katika mbio za kuelekea Ikulu.
Ukurasa wa tatu, habari nyingine, kushuka kwa shilingi, bajeti hii changa la macho, wasema wataalamu.
Safari hii kuelekea katika kanisa la Pentekoste Tanzania kwa steji aina yake ya kudai Marekani pekee nchini ambao Mungu
Kuendelea kuporomoka kwa thamani ya shilingi kumeifanya bajeti ya mwaka jana kuonekana kubwa ikilinganishwa na bajeti ijayo endapo makadirio yake yatawekwa katika dola ya Marekani.
Habari katika gazeti la Raia Tanzania. Na nikamate sasa gazeti
Habari inaendelea kwa urefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi na ukurasa wa nne. Chadema ya mng'ang'ania JK ni habari inatokea ukurasa wa kwanza ikisema licha ya Rais Jakaya Kikwete kusema hana mpango wa kuongeza muda na kuwa uchaguzi mkuu utafanyika Oktoba, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezidi kuonyesha wasiwasi wake kikieleza kuwa hakuna dalili za uchaguzi huo mwaka huu. Ni habari katika ukurasa wa nne. Pinda akerwa na ushirikina dawa za kulevya ni habari inaandikwa. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewaomba viongozi wa dini nchini kuitumia mikutano ya mahubiri kutoa elimu kwa waumini wao na wananchi kwa ujumla kuachana na imani za kishirikina za kukata viungo na kuwaua walemavu wa ngozi albino. Ni habari katika ukurasa wa nne na ukurasa wa tano. Wakimbizi wa Burundi wapelekwa Nyarugusu ni habari inaandikwa kutoka Dar es Salaam. Wakimbizi 720 kati ya 800 wanaoingia nchini kutoka Burundi wamewekwa kwenye kambi ya Nyarugusu, Kasulu, Kigoma, wengine wakiendelea na taratibu za kujiandikisha. Kwa ufupi, yaliyoandikwa kwenye Mwananchi. Gazeti la Habari Leo linaongozwa na habari kanisa RC laimarisha ulinzi kukabili ugaidi, sasa waumini wakaguliwa kwa vifaa maalumu. Pia launda kamati kwa ajili ya ulinzi wa kanisa, habari katika ukurasa wa pili. Miradi ya umeme ya REA kutolipiwa fidia ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Hii ya kanisa inaandikwa kutoka Dodoma. Kutokana na kushamiri kwa matukio yenye viashiria vya kigaidi nchini, Kanisa Kuu Katoliki Jimbo la Dodoma limeanzisha utaratibu wa kukagua watu wote wanaoingia katika ibada kwa kutumia kifaa maalum cha kugundua silaha ama kifaa chochote hatarishi na vile vya milipuko. Miradi ya umeme ya REA kutolipiwa fidia ni habari imeandikwa kutoka Mbeya. Na katika ukurasa wa tatu, vikongwe wanaswa na magobole ni habari kutoka Sumbawanga hii. Jeshi la polisi mkoani Katavi linawashikilia watu 9 wakiwemo vikongwe wa miaka 80 na 70 baada ya kukamatwa wakiwa na bunduki tatu za kienyeji aina magobole, risasi zake 15, mtambo wa kutengenezea silaha, baruti na sare za jeshi la wananchi la ulinzi na usalama. Hata vikongwe sasa. Habari katika ukurasa wa tatu. Vijana wadai waliajiriwa kufanya vurugu Arusha, ni habari kutoka Arusha. Zaidi ya vijana 1000 wanaodaiwa kuwa ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameandamana kupinga hatua ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho kutaka kugombea tena uwakilishi wa jimbo hilo. Habari katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne, wananchi migodini waonywa, ni habari inaandikwa ikitokea Msalala. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa nne, Mama Salma ahimiza ujenzi wa mabweni. Huyu ni mke wa Rais Mama Salma Kikwete. Ukurasa wa tano, Pinda ahimiza elimu dawa za kulevya, ni habari zinaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa tano. Na ukurasa wa ndani zaidi, Nyalandu asema wahamiaji haramu wakamatwe.
Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu ameagiza mamlaka zinazohusika kuwakamata wahamiaji haramu waliojiingiza katika mapori ya akiba pamoja na mifugo yao na kwamba wanapaswa kurejeshwa nchini mwao mara moja. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kurasa wa mbele, Sitta Arusha kombora afanya ibada maalum kulivusha bunge la katiba. Kombani Kafulila kibajaji wamsindikiza kanisani, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Wadaiwa sugu vyuo vikuu kutopewa hati za kusafiria. Serikali inatarajia kusitisha utoaji wa hati za kusafiria kwa wanafunzi wanaodaiwa mikopo ambao wamepata nafasi za kwenda kusoma ama kufanya kazi nje ya nchi. Nyalandu asema mifugo ya nje itaifishwa, ni habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa 3, Pinda wataka viongozi wa dini wavalie njuga dawa za kulevya, ni habari inaandikwa. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewaomba viongozi wa dini nchini waitumie mikutano yao ya mahubiri kutoa elimu juu ya athari za dawa za kulevya kwa waumini wao na Watanzania wote kwa ujumla. Msivipokee vyama vya siasa kama majeneza, asema Mtaturu. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Na nikiangalia katika ukurasa wa 4, Sitta Arusha kombora, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa kwanza. Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amenogesha vita ya urais kwa kuwashauri baadhi ya viongozi kutotumia dini kama hifadhi ya kupata mafanikio kwenye mambo yaliyoko mbele yao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Na nikiangalia katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru, serikali yatoa shilingi bilioni 4 kufufua kiwanda cha chai. Na ukurasa wa ndani zaidi kimataifa, Burundi wanaoandamana ni magaidi, ni habari inaandikwa kutoka huko Bujumbura, Burundi. Serikali ya Burundi imeapa kuwashughulikia magaidi wanaotumia maandamano kuvuruga amani na usalama wa nchi. Nepal yakata tamaa kuokoa walio hai, ni habari kutoka Kathmandu, Nepal. Na wasichana zaidi waokolewa Nigeria, ni habari kutoka Abuja, Nigeria. Idadi ya wasichana na wanawake waliookolewa na jeshi kutoka kwa wapiganaji wa kikundi cha Boko Haram hivi sasa imefikia 700, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu inaongozwa na habari, Chifu Wanzagi ataja sifa za rais ajaye, amponda Makongoro asema hatoshi rais. Ni gazeti la Mtanzania na nukuu hapa: Mwalimu Nyerere alikuwa na nguvu kubwa, huwezi kumlinganisha na Makongoro. Anaweza kuingiza mguu tu katika kiatu cha Mwalimu, lakini hata hakiwezi kumtosha. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Chadema wajadili mgombea urais, ni habari inaandikwa. Kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imekutana jijini Dar es Salaam ambapo itajadili masuala mbalimbali ikiwemo suala la mgombea urais kupitia vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA. Januari asema nikishindwa urais CCM narudi jimboni. Habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili, mwaka 2015 mwisho wa manyanyaso kwa waandishi wa habari, asema Kibanda. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Absalom Kibanda amesema mwaka 2015 unahitimisha vitendo vya ukatili na manyanyaso kwa waandishi wa habari.